Naam, watukufu, wana semina, wana maelekezo, wana mafunzo nyie ambao ndio maimamu. Tupo hapa kwa ajili ya kutaka kukitambua vizuri na kukijua UMATA. Na alhamdulillah yule ambaye hajui atafahamishwa na ataelewa, kwa sababu viongozi wote wapo hapa. Niseme tu jambo moja, upendaga kusema neno hili mara nyingi, sisi. Maana nikisema sisi maana yake nakusudia Waislamu. Sisi tumezoea sana kuchelewa. Yaani kila jambo sisi tunakuwa watu wa mwisho. Kwa namna ilivyo ilitakiwa hapa pawe pamefurika tu. Lakini hiyo ndo kawaida yetu. Na wala mtu asihuzunike kwa namna hii. Kinachohitajika jambo liende kama vile ambavyo viongozi wameona, wameangalia mustakbali wa umuhimu wa umoja huu. Na sababu nimesikia hapa, hata mimi nilikuwa sijui kabisa. Kumbe hata waendesha baskeli wana umoja wao, bodaboda wana umoja wao, sijui nani sijui, basi hata wale mama poa, tanisamee maneno mengine anakuja tu, na wao wana umoja wao. Jambo la ukweli lisemwe tu. Sasa ikiwa watu watukufu kama hawa, wao kwa nini wasiwe na umoja? Hivi bado kila mmoja akae tu na msikiti wake, mimi imamu wa Kichangani sijui, imamu sijui wa Vibondeni Maji. Haiwezi kwenda, hatuwezi kwenda mabwana. Huu ni wakati mwingine. Huu sasa hivi ni wakati mwingine. Sasa kwa kupitia umoja huu, na mimi niseme jambo moja. Niwaombeni nyinyi hawa waliokaa kwenye safu za huku mbele, inawezekana wao wameshaelewa kitu gani kinahitajika kifanyike, lakini hata wao vile vile jambo hilo nitawaambia kwamba ni jambo zuri. Nyinyi mmekuja kupewa maelekezo ya umoja na namna ambavyo tunavyotakiwa tufike. Tusiwe wazito kuyapokea haya. Kutafakari ni kupo, kujua, kuzingatia, lakini zingatia kinachohitajika ni ule umoja uwepo. Kwa namna yoyote, kwa uzito wa aina yoyote ambao wewe utauona au wepesi, lakini hakikisha ule umoja ubaki, uwepo. Kubaki kwa umoja maana yake ndio kunusulika sisi sote, kwa maana kutakuwa na chombo kipo ambacho kitaweza kutusaidia, kutusemea tukiwa kama wananchi katika nchi hii ya Jamhuri. Ambacho nataka kusema ni hiki: kabla hatujatengeneza matendo yetu yote na mambo yetu yote, basi kitu cha kwanza tutengeneze nyoyo zetu. Kabla ya kutengeneza matendo kama mazuri au mabaya, na mabaya tuyataki, tunataka yaliyokuwa mazuri, basi tutengeneze nyoyo zetu, kwa maana jambo hili tulipokee kwa moyo kwamba tunahitaji tutoke hapa tulipo tuendelee, tuende katika sehemu nyingine. Hili ndio ambalo la kuzingatia. Sasa ukiwa unajua kwamba mimi natakiwa nitoke hapa kuelekea pale, basi yale mazito mazito yale ambayo wewe kwamba limekukwaza kwaza kidogo umefanyaje, ya tuyavumilie tuende ili tufikie pale ambapo tunapohitaji kufikia. Kwa maana utamvumilia huyu, utamvumilia na huyu. Zile tofauti zetu tulizokuwa nazo sisi maimamu huko ziachwe, zisiwepo, na tujifunze kutokana na maelekezo ambayo sisi tutakapewa na wataalamu hawa ambao ndio viongozi wetu. Hili ni jambo muhimu. Hata kwa viongozi hawa nao vile vile watengeneze Nyoyo kwanza, kwa sababu kuna watu wana mambo magumu. Anaweza akaja mtu akakuulizeni maswali tu magumu magumu, mtaanza kukasirika. Msikasirike, mujue hizo ndo hali za watu hawa ambao nyinyi mnaotaka twende nao ili tutoke katika hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Mwingine atakuja atakwambia mimi sijakula, huyu si ndio mmoja wa maimamu. Sasa utamfanyaje? Lazima utafute lugha umwambie iliyokuwa nzuri. Yaani yeye kashavurugwa tayari. Sasa hii ndio hali ambayo sisi tunayo. Kwa hiyo nawaomba na ninawaomba tena, tusipotengeneza nyoyo zetu zikawa sawa, tunaweza tukabomoa jambo hili lisiende. Na kama haliendi hili, maana yake sisi ndio tutakuwa hatupo katika nchi hii. Tutakuwa hatuonekani. Tutafutwa. Kwa maana kama kuna umoja wa wale wachungaji, si wapo au hamna? Na wake zao. Haya, hiyo nayo. Wake tu wa wachungaji, wake zao. Wakitaka jambo hao wanakwenda wanapewa. Kwa sababu wamefanyaje? Wamejiorganize katika sehemu moja. Tafadhalini. Jambo hili ni zito. Ndio kwa maana umeona huko watu wamepungua pungua, wengine wanajiuliza uliza. Sasa tukienda huko inakuwaje? Anaona kama vile ananyang'anywa imamu wake, mwingine anaona sijui ndo atakuwa pati zile pesa zake za Ijumaa. Yaani kila mmoja anafikiria vyake. Ndio kwa maana hapo kumekuwa watu hawapo. Lakini hawa ningesema bwana hapa kunatakiwa kugaiwe madaftari, vitabu, sijui nini, kuna semina iliyokuwa nzuri, kuna posho zitakuwepo, zitatokea nyingi nyingi, pangekuwa padogo. Lakini waombe msikate tamaa. Kila jambo linajengwa na wachache, alafu ndio linakuwa linanufaisha wengi. Kwa hiyo nyinyi ndio mnaijenga, ijengeni itemeke. Mkikubali nyinyi, mkikubali kwenda na hii, manake basi au wengine tutawavuta na wataingia. Sawa mabwana? Kwa hiyo nirudie tena. Kwanza kabisa tutengeneze nyoyo zetu, tuwe tumekubaliana sisi sote kwa namna yoyote, ukiwa mweupe, ukiwa mweusi, mfupi, mrefu sana, tukubaliane kwa pamoja, nyoyo zetu ziwe safi. Alafu ndo tutengeneze matendo yetu yaende vile vile, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Nimalizie moja kwa sababu hii ndo Dar es Salaam. Sijui mna kigezo gani cha kumtambua kwamba huyu ndio imamu. Yaani kile kigezo cha kumtambua kwamba huyu ndio imamu, sasa huyu ndio imamu kama wa msikiti kama nini. Anaweza akaja mtu mwingine na kanzu yake safu na yeye ni imamu vile vile. Akawemo kwenye umoja, lakini hana hata msikiti. Mnawatambuaje? Sijui utaratibu, lakini naomba hilo kama angalizo, manake inawezekana wakawemo ambaye yeye hahusiki vile vile, akawepo ambaye hahusiki kama tunavyoona katika sehemu zingine. Na hiyo ndio sifa, kama sisi ndio sifa zetu. Tunakurupuka tu tunafanya jambo, lakini hatuangalii msingi wenyewe ni nani. Matokeo yake ndio kwa maana jambo linavurugika. Hao wanawezekana akawa anajua yule imamu wa wapi yule na imamu yule jamani ana msikiti wake, msikiti upo wapi? Sasa wataanza kusema sema wale. Lakini sasa nyinyi huku ndo yule mtu kajipamba kabisa, ndo yuko huko, mnaye nyinyi mna kila kitu. Angalieni vigezo, kigezo gani mnachokitumia kwamba huyu kweli ndo imamu. Hata kama atoka changanyikeni, lakini ndo imamu kweli pale msikitini. Msije mkachukua watu ambao ndio au sio mkaingiza. Kwa hiyo vigezo sijui, lakini angalieni vigezo. Hii ndio Temeke. Wanasema nyewe TMK huko. Wajanja wako wengi, kila kitu ndio huko. Wataibuka watu watajifanya maimamu wakati wao sio maimamu. Kwa hiyo kwa haya mawili, la kubwa kwamba tutengeneze nyoyo ndio jambo kubwa. Tukishatengeneza nyoyo zetu basi tutakwenda katika hali iliyokuwa nzuri, lakini tuangalie, tujue kwamba huyu kweli ni imamu, ajulikane kwa kigezo kilichokuwa maalum.